Yes, live kutoka Mlimani City, Dar es Salaam, Tanzania. Of course, leo ni ule uzinduzi wa album ya The Kid You Know ya kwake Marioo, na yametokea mengi hapa ndani, watu wamependeza vizuri sana, wasanii ni wengi waliokuja, pia mgeni mwalikwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu, ashaingia tayari ndani, lakini pia tuko na mmoja kati ya watangazaji maarufu kabisa wa vipindi vya fashion toka TVE, na yeye ni mmoja kati ya wakosoaji wakubwa kabisa wa masuala ya fashion au vipi bwana eh? Sasa leo mimi naye na nitapiga naye story kidogo tu tujue katika watu ambao wameingia hapa maarufu mashuhuri wote, ni yupi ambaye kwako unaona wewe leo yani noma amependeza kawaka?
Okay, yeah, mpaka saa hizi unajua ni kama fulani mapema.
Yeah.
Unajua wasanii nao wana shida moja, wanapenda kuchelewa. Kuna watu wengi bado sijawaona kwenye red carpet kama wakina Uwoya, Wema, hatujamuona Quick Rocka, umenielewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani kuna watu wengi hatujaona bado wamejificha, lakini kwa wale ambao wamependeza, kuna dada mmoja alipita hapa na sio celebrity.
Okay.
Ametoka Spain kama sijakosea, yani ndo kwanza amekuja Bongo alafu akaletwa kwenye hii show. Yule dada amependeza sana, yani mpaka mwenyewe nimesema ningekuwa mwanaume leo yule dada ningemwomba namba. Amevaa kigauni fulani cheusi, kimemshika shepu alafu amejaliwa kishepu fulani hivi amazing.
Yeah. Yeah.
Yani kiukweli amependeza sana. Katika watu ambao niliwafanyia interview so far mpaka sasa hivi, yule dada ni nambari 1.
Yeah. Umependeza sana na ningetamani kujua nani ambaye amekudress leo.
Okay, asante kwa kuniambia nimependeza, lakini nina brand ya nguo inafahamika kama Mali Safi brand, ndo ambayo imenivalisha hii dress. Ni ya kununua, haikushonwa from scratch, lakini haikuwa hivi ko, ilibadilishwa kidogo mpaka kufikia muonekano ambao unaona, lakini ni Mali Safi brand.
Let's have a good time today.
Thank you.